West TV.
Halo mtazamaji wa West TV, karibu tena tupate kujuzana usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba baada ya thank you kuwa nyingi sana ndani ya kikosi cha Simba. Sasa klabu ya Simba inaanza kushusha vyuma taratibu. Thank you walipewa John Raphael Bocco, akaja Saido Ntibazonkiza, lakini baadaye Jose Luis Miquissone, bila kumsahau Shaban Idi Chilunda pamoja na Kennedy Wilson Juma. Lakini mpaka sasa mchezaji rasmi ambaye ametambulishwa na kikosi cha Simba ni Lameck Lawi kutoka ndani ya kikosi cha Coastal Union kujiunga na Simba, ambaye yeye anatumikia beki wa katikati. Na hivi sasa nakwenda kujuza ishu ya kiungo mkabaji anayekwenda kuchukua nafasi ya Sadio Kanoute pamoja na Babacar Sarr katika eneo la katikati kuelekea msimu wa 24-25. Na unaambiwa Simba wamekaribia kunasa saini ya kiungo mkabaji Mido Kisheti, Mido namba 6 Augustine Okejepha mwenye umri wa miaka 20 akitokea timu ya Rivers United ya nchini Nigeria. Amepewa ofa ya mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya Simba, na mchezaji mwenyewe binafsi yuko tayari kuja kuwatumikia wana Msimbazi Simba. Kilichosubiriwa kwa sasa ni makubaliano ya pande zote mbili. Pande zote mbili zinafanya kazi ya kuimaliza dili hili, Augustine Mido ya mpira iwe mali ya Simba Sports Club. Na unaambiwa Augustine Okejepha alikuwa mmoja ya wachezaji waliovutia zaidi msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho ambapo Rivers United ilikuwa ikishiriki. Na Augustine Okejepha yeye ni mzaliwa wa Aprili 13 mwaka 2004 akiwa na umri wa miaka 20 tu na akicheza katika nafasi ya kiungo mkabaji, na nikukumbushe pia ni raia wa Nigeria. Amepita vilabu viwili tu katika maisha yake ya soka, Warri Wolves Football Club ya pale nchini Nigeria pamoja na Rivers United aliyojiunga nayo Agasti 3, 2023. Na mwishoni mwa mwezi huu anakwenda kukamilisha dili na kujiunga na kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025, huku kikosi cha Simba kikiwa kimeshakamilisha usajili wa nyota kadhaa hasa kutoka pale nchini Zambia kama Joshua Mutale, lakini pia wapo kwenye mazungumzo na Tandi Mwape ambaye naye ni kiungo mkabaji pamoja na Kelvin Kapumbu katika eneo hilo hilo la kiungo mkabaji. Kwa hiyo kama unavyojionea, klabu ya Simba inaendelea kujipanga sana kuelekea msimu wa 24-25 kwa sababu ni muda mrefu wameshindwa kunyanyua kwapa, yani wameshindwa kupata ubingwa mkubwa hasa wa NBC Premier League, lakini pia hata kombe la FA nalo wameshindwa kulibeba. Kwa hiyo kuelekea 24-25 wamejipanga na wanaamini kwamba msimu utakuwa kwao, kila kombe litakalopita mbele yao litakuwa ni halali yao. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya usajili huu wa Augustine Okejepha ndani ya kikosi cha Simba.